Azam FC na Singida inaonekana ni biggest clash, si unanielewa?
Yeah.
Simba na Jamhuri ni mechi ambayo inaonekana kama ni mechi ya kawaida, lakini cha kushangaza, to my biggest surprise, mechi ya Azam na Singida imewekwa saa 10, then mechi ya Simba na Jamhuri imewekwa saa 2. Kipi hapa kimezingatiwa na waandaaji wa michuano ya Mapinduzi katika kuseti ratiba hii?
Nadhani sisi sio, hatustahili kuwa wageni wa taifa letu. Inapokuja kwenye sehemu yoyote kuna Simba na Yanga na kuna nafasi ya upendeleo, basi hizo nafasi anapewa Simba na Yanga kwanza.
Kwa nini?
Ndio aina ya viongozi ambao tuko nao wanaamini katika Simba na Yanga, aina ya mashabiki tulionao wanaamini katika Simba na Yanga. Kwa hiyo hata kama kuna sheria inayostahili kunyoka ikimkata Simba na Yanga, hiyo sheria itapinda isimkate Simba na Yanga.
Okay.
Yes, nitakutolea tu mfano. Kwenye ligi kuu ya Tanzania kuna mechi zinachezwa saa 8.
Ndio.
Ushasikia lini Simba na Yanga mcheza saa 8?
Yaani hiyo haiwezi ikaja ikatokea. Hakuna hiyo siku ambayo watacheza saa 8.
Sijui kama naeleweka. Na hata kwenye swala la mapumziko wa hizi timu, ikitokea Azam anahitaji mapumziko na Simba anahitaji mapumziko, ni rahisi watu kumpatia Simba mapumziko kuliko Azam au kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi. Kwa sababu gani? Tayari tuna mindset ya kuviogopa vilabu vikubwa viwili. Na sijaelewa kwa nini mamlaka ya mpira Tanzania inaviogopa hivi vilabu viwili. Na ndio maana sisi hatuwezi kuendelea. Kwa sababu gani? Anayestahili kuwa wa kwanza kufuata kama kwenye swala la licensing ya vilabu ni Simba na Yanga, ambao wao wana uwezo wa kupata wadhamini wazuri, wana uwezo wa kuwa na mzunguko mkubwa wa fedha kuliko vilabu vingine. Lakini huwezi kwenda kumbana timu iko mkoani huko haina vipato vikubwa, alafu ukashindwa kuibana Simba na Yanga ambao ukiwaambia ndani ya miaka mitatu tunahitaji academy watajenga. Bwana ndani ya miaka mitatu msipoweka academy tunazuia wachezaji kutoka nje. Nawaambieni tena wale watafunga. Na anayeweza kufanya hivyo kwa hapa Tanzania ili kuweza kulikomboa hili soka la Tanzania, lazima serikali ishirikiane na TFF watoe sheria moja ambayo Simba na Yanga sipoitekeleza, aidha kwa mfano kama Simba na Yanga tunataka wawe na academy, kama baada ya miaka mitatu Simba na Yanga hawana academy, hatutasajili mchezaji yoyote wa kigeni wa hivyo vilabu. Kwa mfano serikali iseme hawatatoa vibali vya kazi kwa hao wachezaji, automatically itawalazimisha Simba na Yanga wawe na academy ili waweze kusajili wachezaji wa kigeni. Lakini ikitokea tu tunawaacha wasereleke wanataka kusereleka, hatutakuja kupiga hatua kwa sababu wao watakwepesha hizo sheria kama ambavyo wanataka.
Sawa, mimi nimekusikia Ngoso vizuri na umeelezea vizuri sana, na natumai pia hata msikilizaji wa 92.5 amekuelewa. Na mimi mtazamo wangu kwenye hili la ratiba hili, mimi naamini waandaaji wa michuano ya Mapinduzi wametuonea wapenzi wa mpira wa miguu, lakini pia wameuonea mpira wenyewe wa miguu, kwa sababu unajua tarehe 8 ni Jumatatu.
Yeah.
Tarehe 8 ni Jumatatu. Saa 10 ni muda ambao ni muda wa kazi, ama watu ambao wameshamaliza kazi ndio wanajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani, si ndio? Kuiweka hii mechi ya Singida na Azam ambayo ni mechi kubwa ya hatua hii ya robo finali ni kama kuwanyima uhondo waangaliaji wa mpira wa miguu ama wapenzi wa mpira wa miguu, ama hata kuwanyima uhondo mashabiki wa Azam FC. Inawezekana kuna shabiki wa Azam FC ambaye anamaliza kazi let's say saa 8. Ili mradi yeye afike nyumbani kwake inaweza ikamchukua hata masaa mawili matatu kufika nyumbani. Anafika nyumbani mechi ameikosa kabisa, na ni mechi ya tunaweza tukasema ni mechi ya round kama alivyosema. Kwa hiyo naamini waandaaji wa michuano ya Mapinduzi wamekosea katika kuseti hii ratiba. Mechi ya Simba na Jamhuri ni mechi ndogo ukilinganisha na mechi ya Azam FC na Singida Big Stars. Yaani huo ndio ukweli bila hata kuficha maneno. Kwa hiyo mimi nilitegemea mechi ya Singida na Azam ingewekwa saa 2, mechi ya Simba na Jamhuri ingewekwa saa 10, na ukizingatia Azam FC katika michuano hii, katika hii hatua ya makundi, Azam amecheza saa 10, lakini Simba hajawahi kucheza saa 10. Dar es Salaam Young Africans hajawahi kucheza saa 10. Kwa hiyo ina maana Yanga na Simba wana haki ya kucheza saa 10, wana haki ya kucheza usiku kwa maana saa 2 Jua limepoa, hakuna joto, mashabiki wao wote wapo viwanjani wanawaangalia kwa utulivu.
wakati jua limepoa.
Lakini timu nyingine, tunazungumzia Azam, tunazungumzia Singida, hawana haki yao ya kucheza saa 2 usiku. Hawana haki wao, yani wao watacheza saa 10 wakipangiwa, watacheza saa 2 wakipangiwa. Lakini kuna timu kwa nini hazichezi saa 10? Au wewe Damas unalionaje ile? Wewe kuna kitu gani ambacho wamekizingatia hapa kuiweka mechi ya Azam na Singida saa 10 na ndio mechi bora kabisa ya hatua ya robo finali?
Nadhani yani Ni kasumba tu ile kama ambavyo uongozi wameelezea. Kama jinsi ambavyo kuna ligi yetu jinsi inavyoendelea ndivyo na wenyewe jinsi walivyofanya.
Ndio.
Na unadhani kuna siku tulishai kuongelea hapa kuhusiana na ratiba jinsi michuano ilivyoanza kwamba watu wako mechi ya pili huku Simba na Yanga wenyewe bado hawajaanza hata mechi moja.
Ndio.
Yaani unaona kabisa kwamba toka mwanzo jinsi ambavyo wanapitiwa petiwa hawa Simba na Yanga. Na katika hivyo hivyo mfumo wa ratiba kuna watu wameshacheza saa 10, kuna watu wameshacheza, expect wao wawili tu ndio bado hawajacheza muda huo. Nadhani ni kama wao nadhani wanaamini kwamba kama wakienda against na Simba na Yanga ni kama labda mashindano yao yatapoteza mvuto au mashindano yao yatakuwa namna gani vipi. Kwa hiyo wanajaribu kama ile kuwabembeleza bembeleza ili wao waendane na mfumo wao ule ambao Simba na Yanga wanautaka. Na ni kitu ambacho sio sahihi na kinapoteza hata mvuto wa mpira wetu. Kama tunasema mpira wetu umekuwa na ligi yetu ni bora, basi tuendane na vile na sheria na jinsi ambavyo zinasema.
Okay.
Ya, kama kuna watu wanacheza saa 8, basi na hao wengine pia wote wacheze saa 8. Kama kuna uwezekano wa mechi kuchezwa hata saa 3 basi ichezwe, kwa sababu ile ni siku ya kazi Jumatatu.
Ndio. Ndio.
Na hiyo saa 10 watu wengi wanakuwa bado, Watanzania wengi tunajuana.
Ndio.
Ni muda ambao mtu bado anakuwa kazini au anamalizia kazi au ndo anatoka kazini. So mtu atoke kazini na hadi mpaka kufika nyumbani ni almost kama mechi ameshaikosa.
Ameikosa mechi bora ya hatua ya robo finali. Ameikosa kwa sababu mimi nimeibatiza kama mechi bora ya hatua ya robo finali, kwa sababu leo hii huwezi ukaniambia mechi kati ya KVZ na Mlandege ni mechi bora ya hatua ya robo finali, ama huwezi ukaniambia mechi ya Simba na Jamhuri ni mechi bora ya hatua ya robo finali, ama mechi ya Dar es Salaam Young Africans na APR ni mechi bora ya hatua ya robo finali. Hapana. Lakini mechi kati ya Azam FC na Singida Big Stars ni dhahiri shahiri ndio mechi bora ya hatua ya robo finali. Unanielewa?
Ndio.
Yes. Bana, kupitia 0683925925 tuandikie bwana ujumbe wako, utuambie wewe mtazamo wako ni upi kuelekea katika michuano hii ya Mapinduzi hatua ya robo finali. Unaamini nani ambaye ana nafasi ya kuelekea katika hatua ya nusu finali, na unaamini waandaaji wa michuano hii wametenda haki kwenye kuseti ratiba hii? Unaamini kwamba mchezo wa Singida Big Stars na Azam hapo ulipo ni sahihi?